إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، واعلموا قد فاز المتقون. يقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله الحكيم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول أيضا جل جلاله وجل ثناؤه وجل كبرياؤه وعظمه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ويقول حبيبنا المصطفى صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: اتق الله حيثما كنت. وقال أيضا الله سبحانه وتعالى: إن للمتقين مفازا. Enyi watukufu Islam, baada ya kutanguliza niliyoyatanguliza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, naye anastahiki kushukuriwa, na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, naichukua fursa hii muhimu kabisa kuihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, fahamuni ya kwamba swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndilo linalomtofautisha mtu mbele ya Allah na wengine. Swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndilo linalompa mtu nafasi mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndilo linalomfanya abdun, mja yoyote, kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Idha almar'u, ikiwa mwanadamu yoyote, lam yalbas thiyaban min at-tuqa, hata kuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, taqallaba uryanan wa in kana kasiya, huwa yeye anatembea akiwa uchi hata kama akiwa amevaa. Limadha? Lianna khaira alkhisali ta'atu rabbih, kwa sababu bora ya mambo yote ni mja kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wala khaira fi man kana lillahi asiya, wala hakuna kheri kwa mtu ambaye atakuwa anamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu Islam, katika khutba yetu ya leo bimashiati llahi azza wa jalla, tutakuwa tunazungumzia khutba yenye anwani inayosema kijicho kinaua, kijicho kinaua, chukua hatua. Naam, ni kweli kijicho kinaua, na unapaswa mwanadamu Muislamu kila wakati kuchukua hatua, kwa sababu bila ya kuchukua hatua utakuja kujikuta umeingia katika matatizo yaliyokuwa makubwa kabisa. Watukufu Islam, kijicho, fama huwa al-ain, kijicho ni nini? Wanasema wanachuoni wetu ya kwamba al-ainu, kijicho, maakhudhatun min ana yainu, Inatokana na ana fi'lu madh, yainu fi'lu mudhari'. Idha asabahu biainihi, pindi mwanadamu anapompata mtu kwa madhara kutokana na jicho lake. Hichi ndio kijicho. Mwanadamu anapomwangalia mtu akamtolea macho, akavutiwa na jambo lake, kisha akalihusudu na kutamani liharibike, kutamani liwe ni lenye kuondoka, alikose. Mwanadamu huyu akiwa amepewa athari mbaya na Allah subhanahu wa ta'ala katika jicho lake, basi humsababishia matatizo mwenzake na kumuingiza katika shida, na akikadiria Allah subhanahu wa ta'ala wakati mwingine humpelekea mpaka kifo. Watukufu Islam, wa asluha min ijabi al-ain, asli ya neno ain ni pale mtu anapokuwa amevutika na kitu cha mwenzake, ni sawa iwe ni mali yake, ni sawa awe yeye mwenyewe alivyo, ni sawa awe ni mtoto wake, ni sawa iwe nyumba yake, sawa iwe simu yake, ni sawa awe ni kitu chochote kile cha mwenzake, kikamvutia, na baada ya kumvutia, thumma tatba'uhu kayfiyatu nafsihi alkhabitha, kisha baada ya hapo ikafata sasa nafsi yake iliyokuwa chafu kutamani machafu kwa ndugu yake. Watukufu Islam, imekithiri sana katika zama zetu watu kuhusudiana na kuipeana vijicho na kuharibiana mambo yao, na ndiyo maana tunazungumzia hili na haya ninayoyasema. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam anasema, katika zama zangu ummati wangu, baada ya qadari na qadhaa za Allah subhanahu wa ta'ala, wengi wanaokufa wanatokana na vijicho. Watukufu wa Islam, kijicho kinaweza kikamfanya mtu akaumwa. Kijicho kinaweza kikamfanya mtu akaharibikiwa na mambo yake, ni sawa iwe ni nyumba yake, ni sawa iwe ni kazi yake. Kijicho kinaweza kumuharibia mtu hata ndoa yake ikaharibika. Mengi yanayotutokea katika zama zetu, kuona mambo yetu hayafanikiwi, kuona mambo yetu yanakwenda shaghla baghla, kila unavyojitahidi unajikuta unapiga hatua za kurudi nyuma, ni kwa sababu ya vijicho ambavyo tunapeana na kuhusudiana. Watukufu Islam, kila mwenye kijicho anakuwa ni hasidi. Fa kullu ainin hasidun, kila mwenye kijicho ni hasidi, lakini si kila hasidi ana kijicho. Na ndio maana hasid ama husda ikawa ni shamil, ni neno ambalo linakusanya kijicho ndani na husda nyingine ambazo zinapatikana katika aina mbalimbali. Lakini kijicho lazima anayehusudu anakuwa na husda, anakuwa na ain, yani aliyetoa kijicho anakuwa na hasad ya kile ambacho anakifanya. Kuna hatari, na ndio maana tunazungumzia mambo haya, kwa sababu mtu wakati mwingine anaweza akajipiga kijicho yeye mwenyewe, bali wakati mwingine anafikia mpaka kumpiga kijicho mke wake, na hata mtoto wake anaweza kumpiga kijicho. Watukufu wa Islam, akiwa mwanadamu amepewa athari hii katika jicho lake na Allah subhanahu wa ta'ala, akawa anajitambua, anatakiwa awe na tahadhari kubwa. Akiwa hajitambui, basi huwa analeta madhara hasa kwa wale ambao hawajitambui. Wengine wakiwa wanajitambua na wanafanya kwa makusudi kuwaharibia wenzao. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi aliyoipokea al-Imamu Muslim anasema, al-ainu haqqun, kijicho ni cha kweli, kipo kweli. Al-ainu haqqun, kijicho ni cha kweli, kipo. Walau kana shay'un sabaqa al-qadara lasabaqathu al-ainu, na kama kungekuwa na kitu cha kuitangulia kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, mipango yake Allah subhanahu wa ta'ala, kama kungekuwa na kitu cha kukitangulia, basi kijicho kingekuwa kinaitangulia kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islam, si hivyo tu, bali katika hadithi ambayo ameipa daraja la Hasan al-Imamu al-Albani katika sahih Rakam 1249, Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam anasema, innal aina, hakika ya kijicho, la tudkhila rajula alqabra. Naam, innal aina la tudkhila arrajula alqabra, hakika ya kijicho kinaweza kikamuingiza mtu katika kaburi, kwa maana akafa akaingia katika kaburi. Lakini sio kwa mwanadamu tu, waljamala alqidra, na hata ngamia anaweza kupigwa kijicho akajikuta ameangukia ndani ya sufuria akaliwa, akaumwa, watu wakamchinja wakamla. Ngamia anaweza akaumwa kwa sababu ya kijicho, watu wakamchinja. Ng'ombe anaweza akabwa kijicho, watu wakamchinja, au ukamkuta ng'ombe wako amekufa, na wahalumma jarra, na vitu vinginevyo ambavyo tunavimiliki. Ni hatari sana kijicho, na ni lazima tuwe tunaambiana ili kila mmoja achukue tahadhari, na ndiyo maana tunaambiana ya kwamba kijicho kinaua. Chukua hatua za msingi kujikinga na kijicho. Watukufu Islam, katika hadithi ambayo ameipokea al-Imamu Ahmad kwa namba 15550, na Imamu Malik ameipokea hadithi kwa namba 1811, al-Imamu An-Nasai ameipokea hadithi hii, wa Ibn Majah naye pia ameipokea hadithi hii, wa sahahahu al-Imamu al-Albani, na Imamu al-Albani ameisahihisha kwa namba 400, namba 4562. Hadithi sahihi kabisa, haina shaka. Nisikilize kwa umakini kabisa ujue hatari za kijicho. Katika zama za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, kutoka kwa Sahal ibn Hunayf. Sahal ibn Hunayf anatusimulia kwamba mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam kharaja wasara ma'ahu nahawa Makka, alitoka siku moja akaenda na Sahal ibn Hunayf katika eneo lililo upande wa Maka, kutoka Madina kwenda upande wa Maka. Hata idha kana Shi'bul Khazari, mpaka walipofika katika eneo la Shi'bul Khazari min al-Juhfa, iktasala Sahal ibn Hunayfa. Walipofika katika eneo hili, huyu Sahal ibn Hunayfa akakuta ni sehemu kuna kijibwawa, akaingia akaoga. Wakati anaoga, wakana rajulan abyada hasana aljismi waljild, alikuwa Sahal ibn Hunayf ni mtu aliyekuwa ni mweupe, lakini ngozi yake inavutia. Sahaba huyu ni mtu aliyepewa uzuri. Sasa akavua nguo zake akakaa pembeni katika kijimto anaoga. Wakati anaoga, watukufu wa Islam, fanadhara ilayhi Amiru ibn Rabi'a. Kuna mwingine anaitwa Amirun ibn Rabia, yuko pembeni, akawa anamuangalia sahaba mwenzie anayeoga. Watukufu wa Islam, wakati anaoga huyu anamwangalia, faqala, akasema Amir ambaye alikuwa anamwangalia mwenzie, ma raaituka alyawm, sijawahi kuona kitu kizuri kama leo. Wote ni wanaume hawa, lakini kaangalia mwili wa mwenzie ulivyo, akasema sijapata kuona kitu kizuri kama leo. Wala jilda mukhabbaat, wala sijawahi kuona ngozi iliyokuwa nzuri hata inayozidi ngozi ya mwanamke aliyekwa ndani kwa ajili ya kutaka kufungishwa ndoa. Jinsi anavyoparwa na kuparika, hamshindi huyu niliyemuona leo, anasema akiwa amevutiwa na ngozi ya mwenzie. Wakati watukufu wa Islam anayasema haya, kumbe ana kijicho Amir, akampiga kijicho mwenzake kwa maneno haya aliyoyatoa. Baada ya kumpiga kijicho, falubitwa Sahal hapo hapo akaanguka. Anaoga akajikuta kaishiwa na nguvu, Hapo hapo ameanguka, amepiga meleka, ameanguka. Baada ya kuanguka, watu waliokuwepo, masahaba wengine wakambeba ghafla, amepatwa na nini mwenzetu? Wakamstiri haraka haraka, wakamchukua wakampeleka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fautiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akapelekwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqila lahu, kisha akaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, hal laka fi Sahal? Wallahi ma yarfau ra'sahu wama yufiqu. Ewe Mtume wa Allah, hal laka fi Sahal, je, unaweza kufanya kitu kwa huyu Sahal? Fanya kitu kwa sahaba mwenzetu, kapatwa na jambo linaweza likampelekea kuondoka maisha yake. Wallahi ewe Mtume, ma yarfa'u ra'sahu, hanyanyui kichwa chake, hawezi hata kunyanyua kichwa. Wama yufiqu, wala hazinduki, hata ukimuita haitikii, amezimia. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuiangalia hali ya Sahal akaona naam, huyu amepatwa. Na kwa haraka haraka Mtume sallallahu alaihi wasallam akatambua kwamba wakati, kwa sababu alikuwa anaoga akiwa na wenzake, kuna mambo yatakuwa yamemtokea na amepigwa kijicho huyu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, hal tattahimuna fihi min ahadin, je, kuna mtu ambaye mnamtuhumu anaweza akawa amefanya jambo kwa huyu? Masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam wakamwambia naam, ndio. Nadhara ilayhi Amir ibn Rabia, Mtume huyu ameangaliwa na Amir ibn Rabia, ndiye tuliyemuona akiwa anamwangalia na akatoa mshangao wake, huenda yeye ndiye ambaye amefanya jambo. Mtume sallallahu alaihi wasallam fadaa Amir, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuita Amira ibn Rabia, akamuita, na alipokuja Amira ibn Rabia akamtolea maneno makali kabisa. Baada ya kumtolea maneno makali Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam waqala, kisha akamwambia, ala ma yaktulu ahadukum akhahu, hivi ni kwa nini anafikia mtu kutaka kumuua ndugu yake? Kwa nini anafikia mtu kufanya mambo ya hatari yanayoweza kumpelekea ndugu yake kifo, akaweza kumuua ndugu yake? Hala idha raaita ma yujibuka, kwa nini pale ulipoona kitu ambacho kinakuvutia cha ndugu yako, barakta, usingemuombea baraka? Kwa nini usingemuombea baraka ulipoona kitu cha kukuvutia mpaka unafikia wewe kutaka kumuua ndugu yako huyu? Watukufu wa Islam, baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema aliyoyasema, thumma qala lahu, kisha akasema kumwambia Amir, iktasil lahu, haya haraka sana, osha mwili wako kwa ajili ya ndugu yako, osha mwili wako kwa ajili ya ndugu yako. Amir akaanza kuosha, faghasala wajhahu, akachukua maji akaosha uso wake, wa yadaihi, na viganja vyake akaviosha, wa mirfaqaihi, na miundi yake mirfaqis akaosha, wa rukubataihi, akaosha na magoti yake, wa atrafa rijlaihi, na akaosha vidole vya miguu yake, wa dakhilata izarihi, akaosha pia katika nguo yake ndani, shuka lake la chini lile akaliosha kwa ndani. Na baada ya kuosha yote alikuwa anayaosha, maji yanakingwa ndani ya chombo. Baada ya kuosha yale maji yaliyokingwa ndani ya chombo, thumma subba dhalika almau alayhi, kisha yakachukuliwa yale maji akamwagiwa juu yake, akamwagiwa Sahal juu yake, akamwagiwa ala rasihi, kuanzia juu ya kichwa chake, wa dhahrihi, na juu ya mgongo wake, min khalfihi, kwa nyuma, yukfiu alqadha, hali ya kwamba kile kichombo chake kikiwa kimefinikwa na anamwagiwa, waraahu, nyuma yake. Fafaala bihi dhalika, likafanywa hilo akiwa anamwagiwa yale maji aliyoosha Sahal, aliyoosha Amir, akamwagiwa. Baada ya kumaliza kumwagiwa yale maji akazinduka ghafla. Baada ya kuzinduka Sahal Akaanza kutembea na akaendelea na safari na Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba wenzie, laisa bihi baas, kama hajapatwa na chochote vile, kapona hafla baada ya kutibiwa na tiba hii aliyoiagiza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini ilikuwa hali ni ya shida, hali ni matata. Lakini baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoa tiba hii, Sahal akapona. Angalia Muislamu, hatari ya kijicho. Angalia wewe hasidi, wewe mwenye kijicho, unavyoweza kumwingiza mwenzio katika matatizo, ukamsababishia mtoto wake akawa anaumwa, mke wake anaumwa, nyumba yake inaungua, matatizo yanamwandama, kumbe ni vijicho vimemwandama. Watukufu wa Islam, kijicho ni hatari kweli kweli. Katika nchi ya Qatar kuna mwanamke mmoja aliolewa akiwa na miaka 14, kaolewa na mtu wa karibu yake, yani mtu ndani ya familia yake. Wakati anaolewa mwanamke huyu alikuwa ni mzuri sana sana tena, na siku ya kuolewa akapambwa akapambika yule mtoto, miaka 14. Sasa harusi zetu kama ambavyo mnazijua, mtu anataka kujifaharisha, kuonyesha ufahari kwenye harusi, na wengi wanaokutwa na mambo haya ni kupenda ufahari. Mtu kanunua samaki, basi anataka mweke wazi, atembee naye mji mzima waone kwamba leo amenunua sehewa. Yashawakuta watu wakapigwa vijicho na samaki akawa ameoza, akamkosa samaki na yeye akakutwa na matatizo. Watukufu wa Islam, mwanamke huyu kama zilivyokuwa harusi za baadhi ya watu wanaopenda ufahari, akapambwa, akatafutwa, akawekwa sehemu, watu wakawa wanamwangalia. Katika waliomwangalia walikuwepo watu wenye vijicho. Subhanallah, mara baada ya ndoa anafika kwa mume wake, tayari ngozi yake imeharibika. Ngozi imeharibika, ametoka mapele mapele na anatoka kama unga, akijikuna na mwagika unga. Subhanallah, siku moja mbili amepelekwa hospitalini. Wanafika madaktari wanamchunguza, amepatwa na ugonjwa wa kensa, haujulikani umetokea wapi. Kensa. Allah tulinde na gonjwa kama hili, magonjwa mazito sana. Kapigwa na kensa, akaingizwa katika chumba cha matibabu, akaanza kutibiwa. Gonjwa la kensa limempata. Subhanallah, katibiwa, katibiwa, na baada ya usbuu, wiki, usbui thani, wiki ya pili, yule binti akafariki dunia. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Alipigwa vijicho vikampiga vikamwondoa katika dunia kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu Islam, kijicho kipo na kina athari. Kijicho kinaua, chukua hatua. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu was-salamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, ibadallah, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia swala na salamu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Watukufu wa Islam, haikuishia tu kwa maswahaba na watu wa kawaida, bali hata mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anapigwa vijicho. Katika suratu Nun, Allah subhanahu wa ta'ala anamsimulia mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam kwamba Muhammad unapigwa vijicho, watu wanakuhusudu. Katika aya ya 51 suratu Nun, Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam, Wa in yakadu alladhina kafaru la yuzlikunaka biabsarihim. Wa in yakadu alladhina kafaru la yuzlikunaka biabsarihim. Allah anamwambia mtume wake, wa in yakadu, hakika wamekurubia, alladhina kafaru, wale ambao wamekufuru, la yuzlikunaka, kukudondosha na kukubabaisha ewe Muhammadi na kukupatisha madhara, biabsarihim, kwa macho yao, kwa macho yao, si kwa ngumi, kwa macho, kijicho. Abdullah ibn Abbas anaitafsiri hadithi aya hii ya Allah subhanahu wa ta'ala, anasema ni kutokana na macho yao kwa sababu ya vijicho. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa anahusudiwa, anapigwa vijicho mpaka Jibril alaihi salam alikuwa anakuja na anamfanyia ruqya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kutokana na kupigwa vijicho na watu wanaomhusudu. Ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yalikuwa yanamkuta katika hasad, katika vijicho, fama baluka, ije iwe wewe. Chukua hatua, chukua hatua. Watukufu wa Islam, katika hatua ambazo mimi na wewe unatakiwa tuzichukue ni kujikinga kila wakati, kutaka ulinzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na kijicho na mahasidi, kwa sababu wako wanakuandama na wala hawakati tamaa. Hivyo unavyojiona unahusudiwa, unapigwa vijicho, isipokuwa kama havijakupata, havijapata idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islam, kuanzia sasa taka ulinzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa anajikinga kwa adhkari mbalimbali, sabahan wa masaa, asubuhi na jioni. Anajikinga adhkari mbalimbali kila anapokwenda katika mahali. Akifika katika eneo lolote anataka ulinzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. A'udhu bikalimati llahi tamma min sharri ma khalaq, hakadha, na adhkari mbalimbali ambazo zimethibiti Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alizokuwa akitaka ulinzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Haikuishia hapo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akimkinga Hasan na Hussein, akiwatakia ulinzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na vijicho, kutokana na mahasidi, kutokana na kila lililokuwa baya. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akiwakinga watoto wake, anasema ya kwamba na wewe chukua wakinge watoto wako. Anasema ya kwamba uidhukuma bikalimati llahi tamma, uidhukuma bikalimati llahi tamma min sharri wa hamma wa min kulli ainin lamma. Uidhukuma bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Uidhukuma bikalimati llahi tamma min kulli shaitani wa hamma wa min kulli ainin lamma. Hakadha. Uidhukuma, maana yake ninawakinga nyie watoto wawili. Walikuwa ni wawili, kama mtoto wako ni mmoja, uidhuka, unasema hivyo akiwa ni wa kiume, akiwa ni wa kike, uidhuki. Uidhukuma bikalimati llahi tamma, ninawakinga enyi Hasan na Husaini kwa maneno ya Allah yaliyokamilika. Min kulli shaitan wa hamma, kutokana na kila shaitani na wadudu waliokuwa wabaya. Wa min kulli ainin lamma, na kutokana na vijicho na mahasidi. Mtume anamkinga Hasan, anamkinga na Hussein. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema hivi ndivyo alivyokuwa Ibrahim alayhi salam anamkinga Ismail na anamkinga na Ishaq. Mitume wanawakinga watoto wao, sisi tunawaacha watoto watu wakingi, badala yake tunakwenda kuwatafutia mizigo na kuwafunga mahirizi na madude mengine. Kila siku tunapeleka mahospitalini.
Wanahusudiwa watoto, wanapigwa mazongo, wanapigwa vijicho, wanahusudiwa. Kila siku tumekuwa tunaingia katika fitna mbalimbali kwa sababu hatutaki ulinzi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunajiachia miili yetu, tunaziachia mali zetu, na hata pale tunapojaribu kutaka ulinzi, hatutaki ulinzi katika njia ambazo anaziridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatutaki ulinzi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunakwenda kwa viumbe ambao hawana la haula lahum wala quwwa, hawana uwezo wala hawana nguvu, lakini tunashindwa kumkabidhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika yale ambayo tunayamiliki na wale ambao tunawamiliki. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema katika njia za kumkinga ndugu yako usimpige kijicho. Kama tulivyosema, wewe unaweza kujipiga kijicho mwenyewe ukapiga kijicho wenzio. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, idha raa ahadukum, pindi atakapoona mmoja wenu, min akhihi, kutoka kwa ndugu yake, au min nafsihi, au yeye mwenyewe akijiona katika nafsi yake, au min malihi, au akaona katika mali yake, ma yujibuhu, jambo la kumvutia likamstajabisha, akasema ah, mashallah, umeona nyumba yangu hii, umeona hivi na vile, ah, umeona yule, ona simu yake. Ukiona kitu cha mwenzio ama cha kwako wewe mwenyewe kimekuvutia, jiepushe na kijicho, usije ukakiharibu kitu cha mwenzio, au usije ukajiharibia wewe mwenyewe. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema falyubarikuhu, na kiombee baraka hicho kitu. Njia ya kumkinga mwenzio na kijicho, kujikinga wewe mwenyewe usijipige kijicho, mali yako usiipige kijicho, ni kuiombea baraka. Kuiombea baraka. Barakallahu fik, barakallahu alaik, Allah kubariki, mashallah, nyumba yako iko vizuri. Allah kubariki, simu yako iko nzuri. Allah nibariki, nyumba yangu iko vizuri. Allah nibariki. Unajiombea baraka, ni njia ya kujizuia kupatwa na kijicho, kwani Mtume swalla sallam anasema fa innal aina haqqun, kwa sababu kijicho kipo kweli na kinafanya mambo pale ambapo kinapata idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu yeyote atakapopatwa na kijicho, kuna njia mbili za kumtibia. Njia ya kwanza ni njia ambayo tumeiona katika hadithi sahihi kabisa ya kumjua. Kama utamjua mtu ambaye amekupiga kijicho na wao ukawa unamdhania, basi ni kumtaka aweze kuosha viungo vya mwili wake, na mara baada ya kuosha viungo vya mwili wake, ikiwezekana ni kuchukua udhu, anachukua udhu, viungo vyote vya udhu, maji yake unayakinga, ukimaliza unachukua maji yake yale unaoga. Hii ni njia mujarrab kabisa aliyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, unakuwa umetibu kijicho. Lakini je, utamjua huyo aliyekupiga kijicho? Utamjua? Hapa ni pale ambapo utakuwa pengine unamjua, na isije ikatupelekea hii kudhaniana mabaya. Umetokwa na kipele, umetokwa na jipu kwa sababu fulani amekuangalia tayari amenipiga kijicho. La hasha wakalla. Lakini akiwa mtu unamdhania akifanya hivyo, basi ikiwa ndiye, unapona moja kwa moja. Watukufu wa Islam, njia ya pili ni kusomewa ruqya, kwenda ama kujisomea mwenyewe ruqya. Ikiwa huwezi kutafuta mtu ambaye unamdhania kheri ni mwema, akakusomea adhkar pamoja na Qur'ani tukufu na dua mbalimbali za kutaka kinga, basi Allah subhanahu wa ta'ala huwa anakuponesha. Lakini wakati mwingine unapigwa kijicho, hujui kwamba ni kijicho. Hapo ndio hatari. Unajikuta wewe ni mtu wa tabu tu, matatizo yamekuandama, kumbe umepigwa kijicho. Zinduka ewe Muislamu, kijicho kinaua, chukua hatua. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahya minhum wal amwat. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakkis a'da'aka a'da'a ad-din واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. فأقم الصلاة.